Jina langu naitwa Eunice. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto wa familia ya baba yetu Mzee Ansbert. Nilizaliwa miaka 26 iliyopita katika kijiji cha Mtae, kijiji kinachopatikana huko Lushoto mkoani Tanga. Lakini nimekulia jijini Dar es Salaam kwa sababu baba yangu alikuwa akifanya kazi ya uhandisi katika kampuni ya Usambara Civil Engineering. Alihamishiwa kikazi jijini na akafanikiwa kujenga nyumba pale maeneo ya Tabata. Ni hapo ndipo mimi na ndugu zangu wa tumbo moja tulipokulia hadi tulipokuwa wakubwa. Kwa kweli kwa kipindi cha utotoni tuliishi maisha mazuri sana. Yaani sana. Kwani baba yetu alikuwa akijiweza kifedha, hivyo alituhudumia vizuri kwa kila kitu, yani kila tulichokihitaji tulikuwa tunapata kwa wakati. Mavazi, chakula, na tulibahatika pia kupata elimu bora. Nakumbuka sisi ndo tulikuwa wa kwanza kumiliki runinga mtaani kwetu pale. Lakini pia ndo tulikuwa wa kwanza kupelekwa shuleni na school bus, tukiwa tunasoma katika shule iliyokuwa inafundisha masomo yote kwa lugha ya Kiingereza. Ndio shule hizi zinaitwa English medium. Shule tulikuwa tunasoma ilikuwa nje kidogo ya jiji. Mama yetu yeye hakuwa akifanya kazi. Alikuwa akishinda nyumbani kuhakikisha sisi wanaye tunapata kila tunachokihitaji, ikiwemo malezi bora. Na kutokana na aina ya malezi tuliolelewa, tulikuwa tofauti sana na watoto wengine wote pale mtaani. Yaani sisi tulikuwa sisi tofauti na wale wengine. Mimi na ndugu zangu wengine wa kike hatukuwa sawa na wasichana wengine mtaani kwetu pale, ambao wengi wao walianza kujihusisha na mapenzi wakiwa na umri mdogo sana. Tena wengi wakitoka na wanaume wenye umri mkubwa sawa hata na baba zao. Lakini kwetu ilikuwa tofauti. Na hata kaka zetu wawili pia nao hawakuwa kama vijana wengine pale mtaani kwetu. Hawakujichanganya na vijana wa kiume waliokuwa wakitenga kwenda shule na kushinda vijiweni kucheza kamari, kunywa pombe na kuvuta bangi. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya ratiba tuliyokuwa tunapangiwa na wazazi wetu. Kwa sababu ilitubana sana. Kwani hakuna aliyekuwa anapata muda wa kufanya mambo hayo, wala jambo lolote ambalo liko nje na matakwa ya wazazi wetu. Yaani ilikuwa tulipotoka shule hatukuruhusiwa kabisa kuzurura mitaani, bali sote tulikuwa tukikaa kwenye chumba cha kusomea na kuendelea kufanya homework baada ya kula na kupumzika kidogo. Kila mmoja mtaani kwetu alikuwa akituita watoto wa geti kali, na wengine walituchukia bila hata sababu, kwa madai tu kwamba tulikuwa tunaringia fedha za baba yetu. Hata hivyo, tuliendelea kuishi kwa misingi bora, tukiwaheshimu watu wote, wakubwa kwa wadogo. Siku nazo zilizidi kusonga mbele, tukawa tunazidi kuwa wakubwa. Unajua siku zote siku zinaenda mbele hazirudi nyuma. Maisha yakawa yanasogea na sisi tukawa tunaendelea kukua kimwili na kiakili, tukiwa na afya bora, wenye nidhamu na ndoto nyingi maishani. Nakumbuka mimi kila siku nilikuwa nikiwaambia wenzangu kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa rubani. Ndoto hizo zilinifanya niyapende sana masomo ya fizikia, jiografia na hesabu, pamoja na masomo mengine ya sayansi. Nilikazana sana katika hayo masomo kwa sababu niliamini kwamba yatatengeneza combination ambayo itaniwezesha mimi kusomea masomo ya urubani, yani PGM, Physics, Geography and Mathematics. Niliamini hakuna kinachoweza kunirudisha nyuma kwenye ndoto zangu hizo, kwani kila kitu kilikuwepo na wazazi wangu siku zote walikuwa wakiahidi kunisomesha mpaka nitakapotimiza malengo yangu. Maisha yalianza kuingia doa siku moja wakati tukirudishwa kutoka shule mimi na kaka yangu. Tulipokaribia kufika nyumbani, tulishtushwa na umati mkubwa wa watu waliokuwa wamekusanyika nje ya nyumba yetu, tena wakionyesha kuwa na nyuso za huzuni. Nyumbani kuna nini? Mbona watu wengi namna hii? Nilijikuta nikimuuliza kaka yangu Kisla, ambaye tulikuwa tukisoma naye shule moja, lakini naye hakuelewa chochote kile. Tukabaki tu tukitazamana na kutazama upande wa nyumba yetu bila kupata majibu. Baada ya kuteremka kwenye basi la shule, tulikuwa tukishauriana kama twende nyumbani au la, kwani hali tuliyoiona ilitufanya tupatwe na uoga kidogo. Maana hatuelewi kwa nini watu wamejaa vile nyumbani, kwa nini wanaonekana wana majonzi.
Tukaingiwa na uoga wa ajabu. Tukiwa bado tumeduaa pale tumepigwa na bumbuazi, tulimwona mama mmoja ambaye tulizoea kumuita Mama Doto. Akawa anakuja mbio mbio mpaka pale tulipokuwa tumesimama. Tulipomtazama usoni, macho yake yalikuwa mekundu sana, kuonyesha kwamba ni kama mtu aliyekuwa amelia kwa muda mrefu. "Twendeni huku wanangu," alisema Mama Doto na kutushika mikono, mmoja kushoto na mwingine kulia. Akatupeleka mpaka nyumbani kwake. Tukaingia sebuleni kisha akafunga mlango. Akatusogelea na kutushika mabegani. "Wanangu, kuna matatizo nyumbani. Naomba mjikaze kwani kazi ya Mola haina makosa," alisema Mama Doto huku akijifuta machozi. "Wanangu, kuna matatizo nyumbani. Naomba mjikaze kwani kazi ya Mola haina makosa," alisema Mama Doto huku akijifuta machozi. Tulitazamana tukiwa bado hatujapata majibu alichokuwa anakimaanisha. Yaani ni kama hatukumuelewa kabisa. Ikabidi mimi nivunje ukimya na kumuuliza tena alikuwa anamaanisha nini. Ndipo akatujibu, "Baba yenu amepata ajali mbaya akiwa kazini. Hivi tunavyozungumza hatunaye tena duniani," alisema Mama Doto.